Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bil kuffari mulhiku. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziara za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada adhimu kabisa, mada inayosema dalili ama alama nne za nyumba iliyofanyiwa hasadi ama kijicho. Dalili ama alama nne za nyumba iliyofanyiwa hasadi au kijicho. Ndugu yangu katika imani, hizi ishara ambazo leo tunakwenda kukueleza hapa zinapatikana katika nyumba za aina nne, ambazo hii ukiona alama kama hizi basi jua wazi kwamba nyumba hii imefanyiwa hasadi ama imefanyiwa kijicho. Kwa nini tunapeana faida hizi? Tunapeana faida hizi ili mradi mtu aweze akiyaona haya katika nyumba yake basi aweze kujitibu na aone kwamba yeye tayari ana shida na nyumba yake hiyo ina tatizo. Sasa jinsi gani anaweza kaiokoa nyumba yake? Ndo sikiliza darasa kama hizi, basi utapata faida kubwa katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Kama ilivyo kawaida chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, dhumuni kubwa ni kuleta darasa za adhkar na dua, lakini pamoja na mawaidha mbalimbali na mashehe wengine mbalimbali katika chaneli yetu hii. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuzieleza hizi alama nne au ishara nne au dalili nne za nyumba iliyofanyiwa hasadi ama iliyofanyiwa kijicho. Na imani hivi sasa ndugu yangu upo karibu na chombo chako, aidha kompyuta au simu yako, kufuatilia darasa hili inshallah. Sasa na imani umechukua karatasi na peni ili kuanza kuziandika zile nukta muhimu ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala kuhusiana na mada yetu. Alama ya kwanza au ishara ya kwanza ni kathratul mashakil duna sababa wa khilafa baina zawji wa zawjati wa dhiqi fil baiti. Alama ya kwanza kabisa ni kukithiri kwa mishkeli katika nyumba yenu, yani matatizo matatizo katika nyumba, magomvi baina mke na mume hayaishi, kutofautiana mara kwa mara baina mke na mume hakuishi. Lakini wawili hawa kama watakuwa kwa tofauti, mfano mume akawa sehemu nyingine, mke akawa sehemu nyingine, hata kama watakaa miezi 6, miezi 7, mwaka, watakuwa wanazungumza vizuri, maelewano mazuri kabisa, lakini kivumbi tu mwanamume akiingia katika ile nyumba mke wake, basi ndio mushkeli huu unakuwa unaanza. Yani wakiwa pamoja katika ile nyumba ndio mushkeli huu unakuwa unaanza. Lakini achilia mbali hapo, nyumba hii inatawaliwa na dhiki sana, tawaliwa na dhiki, yani kuwa mugumu katika maisha katika ile nyumba. Lakini watu hawa kama wakitoka katika mazingira mengine, hali zao zinakuwa nzuri tu, lakini kitatizo wakiwa katika hii nyumba, basi ukiona alama kama hizi, jua ndugu yangu, hiyo ni hasadi nyumba hiyo imefanyiwa. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema ndani ya Qur'an, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadli, hivi mnawahusudu watu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal hasad, jihadharini, tahadharini na husda, fa innal hasada, kwa hakika ya husda, yaakulu alhasanati, kazi yake inakula mema, kama atakulu naru alhatab, kama vile moto unavyokula kuni. Ina maana wale ambao wanawafanyia wenzao hasadi, wanawafanyia wenzao husda, basi mema yao yale yanaliwa kama vile moto unavyokula kuni. Na haya ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alama ya kwanza kabisa ya hasadi ni hiyo katika nyumba yako. Ukiona ishara hizo, jua nyumba hii tayari imefanyiwa hasadi. Alama tuthani, alama ya pili, alhuzni shadidi, alhuzni shadidi duna sababi. Dalili ya pili au alama ya pili kwamba nyumba hii ina hasadi au imefanyiwa husda au imefanyiwa kijicho, basi wakazi wa nyumba hiyo kuwa na huzuni ambayo haina sababu yoyote tu, kwamba watu muda mwingi sana kuwa wanafikiria sana, yani watu wa nyumba hiyo wanakuwa wanyonge wanyonge sana, lakini kama wakitoka kwenda katika mazingira mengine wanakuwa tofauti, inakuwa watu ambao hawana mashaka yote, wana furaha tu, lakini wakishakuwa katika nyumba basi ule wasiwasi unakuwa mwingi, hofu inakuwa mingi, na hasa hasa hofu yenyewe inakuwa ni kufikiria maisha kila wakati, mtu kulalamika lalamika tu. Ukiona hali kama hiyo katika nyumba yenu, yani mkikaa kunakuwa na huzuni sana, mnakuwa na wasiwasi, hofu, mnafikiria sana, basi jua wazi kwamba nyumba hiyo tayari imeshafanywa hasadi. Jihadhari, na ikiwezekana basi nenda kwa wataalamu waifanyie visomo nyumba yenu hiyo. Hii ni alama ya pili ama dalili ya pili ya kuonyesha kwamba nyumba hiyo imefanyiwa hasadi. Alama ya tatu ama dalili ya tatu, wujudi sudai fi janibi rasi bighairi sababi au duna sababi, yani watu wa nyumba hiyo au mtu mkazi wa nyumba hiyo kupatwa na maradhi, yani kuumwa na kichwa sehemu, yani kuumwa na kichwa upande mmoja, yani mtu akawa na maradhi ya kuumwa na kichwa upande mmoja, yani bila sababu tu. Mfano muda mwingine anaweza kawa iko upande huu tu, ama muda mwingine inawezekana iko upande huu tu, akawa anaumwa na kichwa tu, lakini akitoka katika nyumba hiyo kwenda katika mazingira mengine anaweza kukaa hata mwaka mzima wala asikie habari ya kuumwa kichwa, asikie habari ya nini, lakini tatizo akiwa mle ndani, basi maradhi hayo ndio yanaanza. Kichwa kinamuuma, lakini mmoja wenyewe na kwa upande mmoja, aidha inaweza ikawa kichogoni, ama ikawa utosini, ama ikawa kwenye sehemu ya kulia kushoto, lakini anapata na hii hali iwe inamkuta mara kwa mara. Ukiona hali kama hii, basi jua hiyo nyumba unayokaa imefanyiwa hasad. Lakini ukitoka nje ya nyumba yako hiyo, hali yako inakuwa nzuri, hali yako inakuwa safi kabisa. Na hapa nikusaidie kwa mtu mwenye hali na mazingira kama haya, tena kichwa chenyewe kinamuuma, utafikiri kama vile kabeba mzigo mzito, kama vile kabeba kilo 700 za gunia. Kwa hiyo nikusaidie kwa mtu mwenye hali kama hii, huyu anatakiwa asomewe Ayatul Kursi, asomewe Qul a'udhu birabbil falaq, asomewe Qul a'udhu birabbin nas, na asomewe Suratul Fatiha aliyakuwa ameshikwa kichwa, na ikiwezekana basi apate na mafuta zatuni atumie kupakaa katika kichwa chake. Na vile vile azidishi sana kathratul istighfar, azidishi sana istighfari kwa mtu ambaye mwenye hali na mazingira kama hayo. Na hii ni alama ya nne katika zile alama ambazo za nyumba. Ukiona katika alama kama hii, basi hiyo nyumba hiyo unayokaa imefanyiwa hasadi, imefanyiwa hasadi. Lakini hapa inawezekana ikawa sio kichwa sasa, inawezekana ikawa maradhi mengine, lakini maradhi mengine haya bahati yenyewe ukiwa ndani mle ndo hali hiyo inatokea, lakini ukiwa nje ya nyumba hiyo, labda umekwenda katika makazi mengine ama unashughulika katika sehemu nyingine, yani kama unakwenda sehemu nyingine unakaa hata miezi miwili, miezi mitatu, hakuna hali kama yote, lakini ukiingia katika nyumba ndio mambo yanalipuka. Basi kuona alama kama hiyo, jua kwamba nyumba hiyo imefanyiwa hasadi insha Allah, na utapewa katika sehemu inayofuata namna gani unaweza kaiondosha hali hiyo katika nyumba yako. Alama ya nne, anfirru min alquran alkarim, mtu kuikimbia Quran tukufu. Dhiqi fi sadri inda sam'i, yani kwamba akiwa anasikiliza au akisikia nasoma basi anapata dhiki katika kifua chake. Dhiqi fi sadri inda yamsaku almashaf, na vile vile upata dhiki sana kipindi nako anaposhika msahafu, mfano kama kashika juzuu ama kashika msahafu, basi anakuwa na dhiki sana katika kifua chake, anakuwa na dhiki sana katika moyo wake. Ukiona hali kama hiyo, ukiona inasoma wewe unajisikia taabu, unajisikia karaha, jua wazi kwamba hapo unapokaa au nyumba unayokaa ina hasad au imefanyiwa hasad. Lakini kama itakuwa uko nje ya nyumba yako, mfano katika maeneo mengine ikisomwa husikii chochote wala ukishika upate chochote, hiyo shwari. Lakini tatizo ukiwa mle ndani tu, ukisikia sauti ya Qur'an basi unajisikia karaha, kama ni kama vile wewe ukimbie, ama ukiishika basi unapata dhiki kubwa sana. Ukiona alama kama hiyo, ndugu yangu, jua tayari una hasad. Kwa hiyo cha msingi Ni kuifanyia kazi na kwenda kujiangalia, na kama hizi alama unazo basi utafute wataalamu inshallah waende wakusaidie biidhnillahi taala. Kwa mawasiliano, namba yangu ya simu naiona hapo chini ni hiyo 0793 052 052. Kama una maswali unaweza uka comment hapo chini, maswali yako utajibu. La kama la siri basi utatuma kwa njia ya message ya kawaida, maswali hayo utakwenda tajibu biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.